Siku zote ukiitwa malaika maana yake unakuwa na maono ya mbele. Wakati natoa ahadi uliniambia kwamba nibadilishe ahadi. Nilikwambia siwezi kubadilisha ahadi kwa sababu ninajua nini kinatokea. Kwa hiyo ile goli tano nilikwambia ni goli tano ni zile zile. Sema tu wameluka mkojo, wamekanyaga mavi. Wamekosa kupigwa 5-5 bila dakika 90, wameenda kupiga 5-5 sawa. Dakika za majeruhi ambao kwenye penalty. Si mwadhulia. Kwa hiyo mimi niwaeleze. Pamoja leo siko vizuri, ila niwaeleze kwamba hii tunavuka, sio kuvuka tu, hii tunachukua. Yes.
Kuna wababe huko mbele kaka.
Kila anayekuja sisi ni halali yetu. Mwanzo niliwaambia ukitaka kumua nyani usimwangalie usoni, lakini mnyama Simba Club tumebadilisha mfumo. Tunamuua nyani kutoka usoni.
Hivi wakati wa penalty pale pressure ilikuwa kiasi gani kwako? Ule wakati wa penalty ule ukakumbuka Orlando Pirates, ukakumbuka Wydad Athletic, ukasema leo yale yale.
Ni kweli kwa sababu siku zote penalty haina mwenyewe. Nilikuwa na pressure, niliamini kwamba timu yangu itafuzu, lakini kwenye penalty haina mwenyewe. Lakini kile ambacho nilichokiamini na kweli kikaa kile kile. Kwa maana yake ni bado wachezaji wangu wa Simba Sports Club wako vizuri na wamenifurahisha, wamenipa raha. Wamenifurahisha, wamenipa raha.
Wamekupa raha.
Wamenipa raha. Yaani hapa nilipo. Ninaomba kabisa ni yule Ngariba Mpanzu, sawa? Mimi na dada yangu. Sawa? Nina dada yangu mimi. Bado nani?
Anaitwa nani?
Anaitwa Zaiteni. Bi Zaiteni. Na dada yangu pale kiuhalisia bado hajatumika. Bado bika kabisa. Mimi niseme tu kweli, kwa haya aliyoyafanya Ngariba Mpanzu, ninaomba kabisa Ngariba Mpanzu anitafute, nampa dada yangu.
Unampa dada.
Nampa dada kabisa, anaitwa Zaiteni. Sio maana sio kwa hizi raha ambayo Mpanzu kanipa. Siku zote unaambiwaje? Mnyonge usimnyonge, haki yake mpeni, ukimnyonga haki unampaje?
Sio mchezo. Bwana Kinyago, una furaha kiasi gani? Kwa sababu mara ya mwisho Simba kuiona inaenda nusu finali ilikuwa lini?
Kwa mimi kwa kweli nilikuwa sijaiona kwa umri wangu 2003, kwa sababu sikufocus na mpira, nilikuwa bado niko shule.
2003.
Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi na nimefurahi mimi na Watanzania wote kwa ujumla, na wapenda mpira na wana Simba kwa ujumla, tumeenjoy. Viongozi wetu walituaminisha kutokana na timu yetu ambao wamesajili safari hii, Simba hii tunavuka, na ndio maana slogan zote mbili, ubaya ubwela, hii tunavuka na kweli tumevuka. Kwa hiyo tumefurahi, Watanzania wote tumefurahi, wana Simba wote kwa ujumla.
Mchezaji gani ambaye leo amekukosha sana Simba?
Mpanzu na bwana mshambuliaji nani Mkwala ni hatari sana, na tulitegemea kwamba hawa wachezaji ni hatari na watatusaidia na watatuvusha kwenye hili janga hili. Kwa hiyo tumeenjoy Watanzania kwa ujumla.
Watani zenu wanachosema ni kwamba kombe lije.
Bila shaka, no doubt, kwa sababu naamini tutaanza kuanzia ugenini. Hapa ndo tanuri la moto, lazima tuwakange. Mama Samia ajiandae kupokea kombe hili.
Mnaanzia ugenini eh?
Bila shaka tunaanzia ugenini, nyumbani tunamalizia.
Bana, vipi kombe linakuja kweli?
Nusu tunaanzia ugenini, tunamalizia kwa Mkapa, tunaenda fainali. Na kwa mujibu wa ratiba ya CAF, fainali tunaanzia ugenini, tumalizia kwa Mkapa. Hatutakubali kombe lipande ndege. Sasa ninachoomba viongozi wa Simba, washauri wao wachache, timu ikiingia fainali isiwe kama mwaka 93 wachezaji walikosa hadi muda wa kulala, wa kupumzika, washauri walikuwa wengi, huyu ana muda huu, muda huu anawaamsha. Tangu ilivyochezwa draw ya robo fainali ya Afrika, mimi niliwaambia mashabiki wote Simba tunacheza fainali. Mpaka sasa hivi nilikuwa namuuliza
Ndio kwanza nusu finali mzee wangu.
mimi tiketi ya fainali napata kesho, bado ya nusu fainali nitanunua wiki ijayo.
Ndugu yangu.
Yaani tiketi ya fainali ishanunua, ya nusu fainali ndio nitanunua wiki ijayo. Tayari. Yaani tuko nje, tuko mbele ya muda. Tuko mbele ya muda.
Hivi ule muda wa penalty ule ukaanza kukumbuka ya Orlando Pirates, ya Wydad, roho ilikuwa inadunda eh?
Kwanza kabisa nishukuru Mwenyezi Mungu, Mpanzu alicheza mpira tunaita versatile player. Alikuwa eleweki kama ni kulia, kushoto au katikati. Alipoweza kuingia katikati Mpanzu, Ahoua akacheza 11, ile dakika 15 za mwisho za kipindi cha kwanza, Kibu Denis akacheza namba 7. Mpanzu akachekecha akachekecha akapunguza wili watatu, Mkwala amejiposition, Mpanzu akapiga ndani. Inaitwa grass cutter shot.
Inaitwa?
Grass cutter shot.
Tuendelee tena eh?
Kibu Denis alikuwa anacheza mpira unaitwa objective football, mpira wa nguvu. Ndio maana hata beki wao hawakuweza kupanda kwa nguvu alizokuwa nazo. Ahoua alifanya kitu inaita manipulation skills but plus compound eyes. Aliweza kuzungusha macho kama kinyonga, akampatia Mkwala, Mkwala akaruka, akapiga kitu inaitwa free header, tukapata goli la pili.
Kipindi cha kwanza kikaisha. Wakati kipindi cha pili kinaanza, Al Masry walifanya substitution ya wachezaji wawili ambao walikuwa bench.